Anauliza muulizaji, je, itafaa kutumia leso yenye picha ya majani ya bangi? Aljawab, kitu chochote ambacho kinatangaza picha ya vitu vya haramu, sawasawa hayo majani ya bangi au mirungi au sigara au ila dhalik na mengineyo katika vile vitu ambavyo ni vya haramu, haifai mtu akawa anatumia vitu hivyo. Na kutumia leso au mfano wake au nguo yenye picha za hivyo vitu vya haramu inapelekea kutia nguvu katika mambo hayo ya haramu. Na alama yoyote ambayo inatambulika kwa watu wa haramu ni alama ya watu wa shari, inatakikana iepukwe. Sawa sawa zile alama, zile rangi rangi ambazo wanazitumia watu wa liwat, au kadhalika alama ambazo zaonyesha mapenzi ya haramu, kadhalika zinazoonyesha ibada sio kwa Allah, kadhalika alama zaonyesha shirkiyat kama vile misalaba na mfano wake, kadhalika vinginevyo katika vile ambavyo vinatumiwa katika vinavyoliwa vya haram wama ila dhalik. Yote ni kujiepusha na kutojiingiza katika shubha. Faman ittaqa shubuhat istabraa lidinihi wa irdhihi waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fi alharam karai yar'a hawla alhima yushiku an yarta'a fihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha mambo ya halal na mambo ya haram, faqala innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, hakika yale ya halali yako bayana, yako dhahir, wa innal harama bayyinun, na yale ya haramu kadhalik yapo bayana, yako dhahir. Wa bainahuma umurun mushtabihatun, wa baina alhalali wal haram kuna mambo ya shubha. Sasa haya mambo ya shubha usiingie katika shubha. Na pengine wao wanajua wakimwona mtu ana kitambaa cha bangi kina picha za bangi, wavuta bangi wanajua huyo ni mwenzao katika wavuta bangi wenzao. Kwa unajiingiza katika mahala pa shubha. Au kadhalika umevaa nguo ina picha ya pombe, sio kiumbe hai ile picha ya pombe, lakini pombe ni haramu, haitofaa. Kwa hiyo tahadhari kila lile ambalo lapelekea haram, wallahu almusta'an. Takikana watu wajiepushe na alama ambayo ni hasa li ahli sharri wal fujur, watu waovu na watu wa shari, yatakikana iepukwe. Wallahu almusta'an.